Serikali kwa ujumla wake hatufurahishwi sana na mahusiano yaliyopo kati ya watoa huduma za mawasiliano na watumiaji wa huduma za mawasiliano. Hakuna mahusiano mazuri. Kumekuwa na mashaka makubwa na kutuhumiana kukubwa sana. Sasa serikali inachukua hatua zifuatazo. Moja, tunadhani kuna mapungufu kwenye kanuni zinazosimamia huduma, zinazowasimamia watoa huduma na watumiaji wa huduma katika kuzipata hizi huduma, na hasa kwenye maeneo ya wajibu wa watoa huduma na wajibu wa watumia huduma. Serikali tumefanya uamuzi wa kuzipitia upya kanuni hizi ili tuone mashimo yako wapi, ili mahusiano haya yarekebishwe, huduma za mawasiliano nchini ziboreshwe. Na hapa niwathibitishie wabunge, mawazo yenu tumeyachukua na mawazo ya wananchi katika hili tumechukua. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanasema tunapobadilisha bei ya bando, kwa nini tunapeleka matangazo kwenye vyombo vya habari badala ya kumpelekea mtumiaji moja kwa moja? Tunadhani hii ni hoja ya msingi kwamba siku moja kabla ya mabadiliko mwananchi apelekewe taarifa moja kwa moja kwenye simu yake, afanye uamuzi, anaendelea na matumizi ya bando hiyo au anabadilisha. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalolifanyia kazi, tunao utaratibu kila baada ya miaka 5 kunafanyika tathmini ya gharama halisi za usafirishaji wa data katika huduma ya mawasiliano. Gharama ya mwisho ilifanyika mwaka 2018, tathmini ikatupa range ya shilingi 2 mpaka shilingi 9. Sasa ni miaka 5 tunafanya tathmini hiyo. Mwezi wa 12 mwaka huu tathmini hiyo itakamilika. Mwelekeo unavyoenda, kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa umefanyika, kuna hatua zinachukuliwa za kikodi, lakini pia kuna taratibu zinaendelea.
Taarifa. Taarifa.
Kwa hiyo mwelekeo unavyotupeleka, tunadhani matokeo ya tathmini yatashusha gharama za usafirishaji wa data nchini. Kwa hiyo haya mambo mawili ya msingi tunayafanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kuna taarifa Mheshimiwa Nape, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nitaka wakati waziri anaendelea, anafanya kazi nzuri, nataka kujua jambo moja. Huwa linanisikitisha sana na nimelisema muda mrefu, polepole naona haliendi. Mimi nina milioni 3 kwenye benki. Mimi ni mchungaji. Niko polini kule nachunga. Salio limeniishia kwenye simu. Nataka kutoa fedha kwenye benki kwa kutumia benki, kwa kutumia sim banking. Wananiambia niweke salio. Na mimi sina uwezo wa kuaccess hii salio, sina, nimeishiwa. Kwa nini benki au hizi mitandao wasifanye mawasiliano ya mimi hela yangu inapokuwa nimeichukua bure ikatwe kwenye benki? Yaani mimi na hela kwenye simu alafu nafia kwenye polini. Siwezi kutoa hela kwa sababu sina tu vocha ndani.
Sasa waheshimiwa wabunge, hiyo ni taarifa au unachangia na wewe una hoja yako mpya kabisa umeileta ambayo haikuwa imezungumzwa? Mheshimiwa Waziri, mimi naomba utiririke na ule yani yale maelezo yako. Hii taarifa iweke kando kwanza kwa sababu inaleta jambo jipya. Ni la msingi lakini ni jambo jipya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Hoja ya pili ambayo nilitaka kuichangia hapa, kumekuwa na mjadala, kulikuwa na mtoa huduma ambaye aliamua kubadilisha bei ya bando yake kabla hajabadilisha taarifa kwenye bango lake. Na asubuhi nilitoa taarifa hapa kwamba serikali tumechukua hatua, tumemuita TCRA. Bahati nzuri huyu mtoa huduma amekiri uzembe katika shughuli, katika kutekeleza wajibu wake. Serikali tumechukua hatua zifuatazo. Moja, tathmini iliyofanyika imeonyesha walioathirika na jambo hili ni watu 22,107 ndio waliathirika, walitumia huduma wakati zile taarifa hazijabadilishwa. Baada ya kugamua hili, serikali imemwagiza mtoa huduma kwanza awarudishie hawa walioathirika MB zao 200 ambazo walitakiwa wazipate kutokana na bango lake lilivyokuwa. Ya pili, awape MB 300 kila mwathirika kama fidia ya usumbufu alioupata kwa sababu ya uzembe uliofanywa na mtoa huduma. Ya tatu, tumemtaka mtoa huduma awaombe radhi watumiaji wa huduma hii walioathirika Kwa kuwatumia ujumbe kwenye simu zao kueleza uzembe alioufanya, na hii itakuwa ni hatua za mwanzo. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali tunatamani tuone kuna mahusiano mazuri kati ya watoa huduma na wapokeaji wa huduma. Sasa mahusiano haya, moja ya eneo kubwa ambalo muhimu tukalipitia, na hili ndilo ambalo tumeanza nalo kazi, ni kutengeneza hizi kanuni zilizopo tuzipitie, lakini kama iko haja tutengeneze kanuni zingine mpya zireguleti mahusiano haya ili mtoa huduma ajue wajibu wake, mpokea huduma ajue wajibu wake.
Taarifa. Taarifa.
Tunaamini hili likifanyika, mawasiliano nchini yataboreka na matumizi ya TEHAMA yatakuwa bora na uchumi wetu utaimarika.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi.
Taarifa. Taarifa.